Ni usiku wa Jasiri Award, tuko na jamaa anaitwa Sam, yeye ni event organizer. Tutaenda kupiga naye story, lakini anamishe kibao za msingi sana ambazo hupaswi kuzikosa, au sio? Inakuwaje kaka?
Poa kabisa.
Kwa mtu ambaye hakufahamu, jina lako kamili ni nani vile?
Jina langu kamili naitwa Samuel James Lugaya.
Na hii pia umeorganize?
Ya, ni event organizer ambaye nimeorganize Jasiri Awards kwa miaka 4. Na hii ambayo ndio ya mwaka wa 4 nimeorganize pia.
Sawa. Kuna tofauti gani kati ya zilizopita na hii ya leo?
Hii ya leo imekuwa na watu wengi wamejitokeza kwa wingi, tofauti na zile za mwanzo zilikuwa watu wachache wanajitokeza, lakini hii naona sasa watu wameanza kuvutika na kujua umuhimu wa tuzo.
Kwa nini nimekushuhudia ukiwa na makampuni mengi mengi yakija Mwanza tu basi wanakuchukua wewe kuorganize? Kuna nini ndani yako ambacho huenda watu wengine hawakijui, inapaswa wakijue leo?
Kitu ambacho kipo ndani yangu ni uaminifu. Watu wengi hatuna uaminifu, ndio maana makampuni mengi yakija yanashindwa kuwapa watu madiri kwa sababu ya kukosa uaminifu. Kitu kikubwa kwenye maisha, wewe weka uaminifu na usitangulize fedha mbele. Tengeneza uaminifu kwanza, ukishatengeneza uaminifu mambo mengine yatakuja. Lakini imani yako iweke kwa Mungu zaidi. Mtangulize Mungu, weka uaminifu, mambo yote utaona utayafanya vizuri.
Sawa sawa. Ukiachana na kuorganize event Mwanza ama Tanzania kwa ujumla, kitu gani kingine unajihusisha nacho ambacho huenda watu fulani hawakijui wanakujua zaidi kwenye kuorganize event?
Kitu ambacho najihusisha nacho mbali na mambo ya event na kampuni inayoitwa Someone Africa Group, ni kampuni ambayo ndani yake ndio utakutana na Sam nyingi, utakutana na Sam Milk, utakutana na Sam TV humo ndani. Lakini pia ni lebo ambayo sasa hivi tumesajili msanii anaitwa Delism ambaye anaimba karaoke na anaimba Bongo Flava. Kwa hiyo tujiandae kwa mazuri zaidi. Lakini mbali na hivyo pia ni mtumishi wa Mungu. Natumikia kanisa la Anglican Mkuyuni. Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu ninayempenda Mungu na napenda kuona watu wengine tukimpenda Mungu, kwa sababu Mungu anasema katika kitabu cha Joshua sura ile ya kwanza mstari wa 7, anamwambia Joshua, nitakufanya kuwa hodari na hakuna atakayesimama mbele yako. Kwa hiyo tukikaa katikati ya Mungu hakuna yeyote ambaye anaweza kusimama katikati yetu. Ni vijana tu tunaogopa, lakini Mungu ameshatufanya kuwa hodari, kuwa mashujaa ambao tunaweza tukafikia pale tunapohitaji.
Sawa sawa. Huyu wa umesema karaoke, ni alipatikana mtu wa karaoke ama mmeamua kuanza na karaoke?
Ya, tumeamua kuanza na karaoke kwa sababu karaoke tunaifanya kwenye event. Mimi ni event organization Tanzania. Kwa hiyo event nyingi atakuwa akizifanya yeye kama mtu wa karaoke kwa ajili ya kuburudisha watu wengine.
Na malengo baada ya hapo ni kusajili tu watu wa karaoke ama hata wa Bongo Flava wa kawaida?
Tuna malengo pia watu wa Bongo Flava kwa wingi kuja kuwasajili wa kike na wa kiume ili kuweza kunyanyua vipaji na vipawa vya watu wengine.
Sawa, tukirudi katika event organization ambayo uko nayo wewe na Jasiri Award imekuamini kwa miaka 4 sasa. Kitu gani unajivunia ambacho wewe kama kijana umekipata kutokana na ujasiriamali huu ambayo wewe unaofanya mpaka sasa?
Kitu nachojivunia ni kwamba nimetengeneza uhusiano mzuri na watu, lakini nimekuwa mtu wa watu. Maana kila ninapofanya nakutana na watu wapya. Kwa hiyo kuna maisha ukiwa unakutana na watu wapya kuna vitu vipya unajifunza. Kwa hiyo nimekuwa nikikutana na watu wapya kila siku. Kwa hiyo najivunia kukutana na watu wapya, lakini uhusiano mzuri. Waswahili wanasema connection. Nimekuwa na connection mbalimbali. Kwa hiyo kuna mahali naweza nikaingia bila tatizo yoyote kwa sababu ya kufanya hizi event. Kwa hiyo nakutana na watu tofauti tofauti, viongozi wakubwa nakutana nao, watu ambao sio viongozi, watu wa chini nakutana nao. Kwa hiyo ninapohitaji jambo fulani kulifanya, ninafanikiwa kwa haraka kwa sababu wanakutana na mimi mara kwa mara.
Sawa sawa. Mtu anataka kumorganize ama umletee watu kwenye event yake, utaratibu wa kukupata uko vipi? Mawasiliano yako yako vipi? Na unaweza ukataja hata gharama?
Mawasiliano yangu ni 0683 89 62 49. Lakini pia unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii, andika Samuel James utanipata mitandao yote, Facebook na Instagram utanipata. Gharama zangu ni chini kabisa, lakini namshauri mtu yeyote ambaye anataka kufanya event aje ofisini Tuweze kuwasiliana. Kuna event nyingine sio mpaka tufanye gharama. Nyingine tu unaweza ukaja tukaorganize tukafanya bila hata gharama yoyote, na Mungu akafanikisha na tukafanikiwa.
Wewe ni umesema pia ni mtu wa Mungu. Unaweza ukanifanyia organization ya event ya bia?
Event inategemeana na mwenyewe anachokitaka. Akitaka swala hilo unalifanya kwa sababu wewe ushiki, sababu mimi sishiki bia. Kwa hiyo ninafanya kwa ajili ya watu wengine, watafanya nikimaliza hivyo.
Sawa, kuna mtu anaimba karaoke yuko pale mtaani anataka kukupata, utaratibu ukoje?
Au taratibu tunaomba afike ofisini. Ofisi zetu zipo mitatu wanapotengeneza reli. Ukifika tu pale, ukishuka pale unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba ile ambayo tumekupatia, au kwa mitandao ya kijamii unaweza kutafuta kule, ukaja tukawasiliana, tukaonana na tukazungumza kwa ajili ya kukufikisha pale unapokusudia.
Unafanya vitu vingi sana, lakini kuna jamaa yuko mtaani amekata tamaa, amehitimu chuo maybe, anaona hamna fursa yoyote.
Fursa zipo nyingi na ajira zipo nyingi. Kitu kikubwa ni kufanya maamuzi. Watu wengi hatutaki kufanya maamuzi, tunategemea maisha ya utegemezi tuyaache. Tukikaa kwenye maisha ya utegemezi hatutafanikiwa. Shiriki kwenye semina, shiriki kwenye makongamano, shiriki kwenye vitu tofauti tofauti, lakini onesha kipaji chako. Kuna watu kama VOT Media wanaweza wakakuona kipaji chako. Unaweza ukafanya tu jambo ukaona ni la kawaida, lakini kumbe VOT Media wameona ni la msingi sana. Wakashangaa wanakuambia njoo tufanye kazi na sisi. Kwa hiyo onesha kipaji chako, shiriki makongamano, shiriki semina. Ukisikia semina yoyote iwe ni ya bure, nenda kashiriki. Sikia semina yoyote inatokea mtaani, usiache fursa. Fursa hizi haziji tu hivi, bali fursa hizi zinakuja kama nafasi pekee ya kuhakikisha tunanyanyuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Asante sana.
Asante kushukuru.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.